Tanzania. Mamlaka ya Maeneo Huru ya Uwekezaji Tanzania EPZA imesema itapiga hatua kubwa endapo serikali itaongeza nguvu katika kuboresha miundombinu ili kupisha nafasi kwa taasisi zinazoweza kufanya uwekezaji katika sekta ya viwanda ambayo itachangia kuinua uchumi wa nchi. Taasisi hiyo imezungumza baada ya kualika waandishi wa habari kuonesha baadhi ya shughuli zake hapa Dar es Salaam.
Mkusanyiko wa viwanda hivi katika kanda maalum ya uwekezaji eneo la Mabibo External jijini Dar es Salaam, sekta ya viwanda Tanzania inafufuliwa upya baada ya ubinafsishaji wa miaka 90 kuua viwanda vilivyokuwa vikimilikiwa na umma. Kiwanda hiki cha nguo kinazalisha bidhaa ambazo zinauzwa nchini Marekani, lakini bado ukosefu wa miundombinu unachelewesha mafanikio ambayo yangeweza kupatikana kwa haraka zaidi.
Mambo mengine yote ya kuvutia uwekezaji tayari yako tayari, kwa maana tuna sheria nzuri tayari, tumeshaajiri wafanyakazi wa kutosha na kadhalika, na huduma tunatoa, tumeshajipanga kuwahudumia wawekezaji, ila kinachokosekana ni miundombinu ya msingi. Kwa hiyo miundombinu ya msingi itakapopatikana, basi programu ya EPZ itafanikiwa mara moja. Na pamoja na kwamba hii ni changamoto, lakini tumejipanga kwa kweli, tumeshajipanga vizuri kama mnavyofahamu na nilivyokwisha kueleza kwamba tunashirikiana na sekta binafsi na tumeshafika hatua kubwa sana katika kushirikiana na sekta binafsi kujenga eneo la Bagamoyo Special Economic Zone.
Katika kipindi cha miaka 7 kama yalivyo malengo ya EPZA, imeelekeza nguvu kuzalisha bidhaa za kuuza nje ya nchi. Hii inawezesha nchi kupata fedha za kigeni hata hali ya soko ya ndani inapokuwa ngumu.
Huduma zinapatikana kwa uhakika, kwa uharaka, huduma zote kutoka idara mbalimbali za serikali. Hicho ni kivutio cha pili. Lakini kivutio cha tatu kama mlivyouliza ni kwenye nafuu kwenye kodi. Kwa hiyo kuna nafuu mbalimbali katika kodi ili kuweza kuvutia uwekezaji katika haya maeneo na ukilinganisha na ushindani uliopo.
Je, wawekezaji wanafanyaje kazi katika mazingira ambayo miundombinu haitoshelezi kuwezesha ufanisi?
Mikakati yetu ni kuongeza uzalishaji kupitia wafanyakazi, kuongeza ujuzi zaidi. Ila ni swala pia la serikali kuangalia namna ya kutoa elimu zaidi katika VETA, kuongeza idadi ya wanafunzi hasa katika swala la uwekezaji kwenye swala la ushonaji wa suruali.
Ingawa kumekuwa na mitazamo kuwa wawekezaji wa viwanda vya aina hii wanajenga soko la ajira, wapo wanaodhani wageni wanavuna utajiri kwenda nao nje.
Kwa uwekezaji wa huu wa zoni kama hii hapa imenufaisha Watanzania wengi na baadhi ya watu ambao walikuwa hawana tumaini la ajira, somehow limewapa ajira. Lakini kikubwa ambacho ni kikubwa zaidi ambacho kila mtu anatakiwa akiangalie ni kwamba nchi yetu pia inanufaika kwenye mambo kama haya, japo kuna matatizo ya hapa na pale, sio ni kwa wafanyakazi na kwa viongozi kwa ujumla.
Kazi tunafanya ni ngumu, lakini sio kusema kwamba maslahi wenyewe ndio wanafaidi zaidi, ila sisi hapana. Yaani wenyewe ndio wanafaidi zaidi kuliko sisi.
EPZA imesema imefanikiwa kuwezesha kuanzishwa kwa makampuni 130 na kuanzisha ajira 31,000 kwa vijana kwa kipindi cha miaka 7 tangu kuanzishwa kwake.
Kutoka Dar es Salaam, Sheila Mkumba, Azam TV.